Wa shule ya msingi Ndaga katika kijiji cha Ndaga wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, Asukenye Mwendeko amekamatwa na uongozi wa kijiji akiiba mahindi mabichi kwenye shamba la kamati ya shule yenye thamani ya shilingi milioni 1.8. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Baada ya mwalimu huyo kukamatwa, umeketi mkutano wa kijiji ukishirikisha uongozi wa kijiji, mratibu elimu kata na uongozi wa shule, na kudai kuwa ameiba mahindi 18,050 yenye thamani ya shilingi milioni 1.8 ambayo ni mali ya kijiji hicho na kuyapakia kwenye fuso ambayo wananchi wamelima ili yaweze kusaidia ujenzi wa nyumba za walimu. Na haya ni baadhi tu ya mapendekezo ya wananchi.
Huku siku kuingeuka, na hata hivi bado anafafanuliwa habari za kuomba msamaha.
Sasa sijui tumwambie nini na salimu wako aliyekuajiri.
Ni ufisadi, ulighafilika nini na ualimu wako huo? Vinginevyo ungekuwa mtoto mdogo hapo ungekula viboko.
Tumejiwekea malengo namna ya kujenga. Na hivi walimu sasa wanatumia vibaya fedha.
Kwa upande wake mwalimu mkuu wa shule hiyo Kimanzi Mwakalinga akawa na haya.
Kwa kweli swala la uuzaji wa yale mahindi binafsi nashindwa kutolea maelezo, sijielewi.
Aidha, mwalimu huyo anayetuhumiwa kuiba mahindi akapewa nafasi ya kujitetea, ambapo amekiri kutenda kosa hilo na kuomba msamaha.
Kweli nimefanya makosa, kufika mahala kuchukua mali ya umma, kitu cha jumuiya, ukafika mahala ukachukua kwa maamuzi yako, maamuzi yangu binafsi. Kwa naomba radhi sana, naomba sana tena sana.
Mratibu elimu kata akahitimisha kwa kusema haya.
Ila funzo kwa walimu wengine ambao watakuwa wanatenda matendo ambayo kwa kukiuka taratibu za kisheria.
Mwalimu huyo ametakiwa kurejesha gharama yote ya fedha ya mahindi ambapo amelipa keshi shilingi 1,080,000 wakati shilingi 725,000 mdogo wake akiahidi kumlipia Februari 5 sambamba na kupewa adhabu ya kutoa mifuko 5 ya sementi. Shamba la kijiji cha Ndaga ambapo wananchi kwa pamoja wameazimia kulima shamba hili kutoka katika shamba la kijiji cha Ndaga. Mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.